Bana.
Amekuja hapa na uzuri. Na wakikuja hapa sijui kwa nini nahofia.
Najua niko na stress bro. You know?
Huyo kijana venye alitoka hivyo,
We.
sioni kama alitoka na nia nzuri. Juu alikuwa mpaka na kisu. Alikuja na kisu side moja.
Kwani hawa watu wananiuliza nini bro?
Shida ni hiyo loan.
You know I'm totally confused kwa sababu na wakati walikam ni nini hiyo niliona uliwatoa kwa bag?
Shida ni hiyo loan. Silikuwa kitu ilikuwa ina, hata ni venye si ndio hii. Unaona hapa? Ni venye haikupanguzwa vizuri. Ilikuwa hapa hedi tungeiweka. Ilikuwa kitu inakaa unga unga. Lakini kwa simu alikuwa amesema hiyo simu yangu acha nizime, ni kama oh, imekatwa.
Oh. Madamu sijali, Mungu atakusaidia, utapata ka twins. Yo madamu, Mungu anambariki tu.
Na alipata hii mimba after amekuja hapa ama
Chana na hayo. Lakini bro, mimi niko na stress eh.
yes.
Hata naona ni kama na utakuwa unaendeleza show zingine kwa sababu sitaki kukuja kwa hiyo ofisi, naogopa bro. Vile mambo inaenda.
Na si
I thought ni kitu kishika Bravo mambo itaisha, lakini
kama ndio imeanza sasa. Unaona venye tulimshika ni kama ndio imeanza.
mimi niko na stress. Who is that?
Unaona mambo yanakwambia.
Hmm?
Mambo yanakwambia ndio hiyo.
Ni nani wanagonga mlango hivyo?
Siwezi kujua.
Kwani kunaendaje bro? Kwani bro, si unikopee pesa man, mimi nihame hii studio.
Sina kitu mimi niko na nini? Uko na ile kitu yako? Nini?
Sasa mtu anakuja hapa juu ya Rona anataka kuniua. Ai. Ni nini?
Niseme uyuko. Ama ni watu wa loan.
Kamera iko on. Madamu umewasha kamera? Bro, si mimi niende kwa ofisi yangu alafu wakiuliza kama niko sema si yuko tafadhali.
Nimwambie uyuko.
Sawa.
Nimwambie uyuko.
Eh, wewe sema si yuko. Ama ungeenda na hizi mic. Bro, mimi sitaki maneno man. Mimi nasikia uchungu. Naona nitamalizwa.
Utasikia tukiongea. Utasikia tukiongea. Ni yote iko.
Kwani nilikosea nani bro?
Alafu unajua kaka CCTV hapa nje sijui ama ni mafuta kalipakwa akaoneshani kitu.
Si wewe unaona iligongwa na radi ya kuosha veranda huko na ukiateka.
So itabidi tumeacha.
Tena sema tutumie za plot. Si hivyo ndo alisema? Wewe ni Freddy eh?
Huyo ni Fred. Karibuni mkubwa hata mimi.
Aya, mkubwa. Namna gani? Hey. Najua uliniambia do not open for anyone apart from the people you know. Yes sir. Ni Frederick. Hapana, usi Freddy bro.
Si Fred.
Usi Freddy. Ama ni voice over wamemake.
Mbona hataki kuongea siku zingine huwa anaongaonga hivyo kweli?
Hii si kawaida bro. Kai, yaani ni roni inafanya ni hepe hivi. Nakaa nikistuka.
Kama ni Fred.
Mr. Frederick. Hello sir. Eh, I'm not going to open. Unaona kama ni Frederick bro?
Mbona anaitana alafu ananyamaza?
Acha nikuonyeshe. Zima hilo.
Fungua mlango wewe.
Mr. Freddy. Oh, ni Frederick eh? Ni yeye bro. Hello sir. Oh, ni aje? I'm sorry manzi. Sio kupenda kwangu.
Why are you not opening the door?
Because I'm stressed up. Mkubwa, sina ubaya manzi. Si uliniambia hapa nisikuwe nafungulia kila mtu. Na mimi nikasikia.
Ni sawa nilikwambia hivyo, si nimeongea umesikia sauti yangu, kwa nini unafungia mlango?
Lazima niogope kwa sababu people can forge the sound. Tafadhali man. Sina ubaya sir. We? What is happening?
Nani?
Najua kuna siku nyanyangu aliniambia unaogopa askari akiwa kazini. Sasa mimi nakuogopa. Sijakuzoea hivyo.
Dali tu.
Sawa, bye.
Kubwa umeenda? Hii si kawaida man. Kwani kunaendaje? Hii si kawaida. Don't forget, we were told never trust anyone.
Anybody.
Never trust anyone. Si tuliambiwa hivyo?
Kweli.
Why should you trust anyone? Najua kuna mtu hapo ananitusi anasema we kichwa kubwa unasema nini? I will never trust anyone. Buda, kwani kunaendaje? Do you think hii ni kawaida? Huyo ni Frederick. Huyo si Fred tunajua bro. Kubwa.
Hebu fungua hiyo mlango.
Why should I open manzina umesema unaenda home? Kwani kunaendaje? Ai, hii si kawaida bro. Ah, hii si kawaida. Paki kamera twende home tafadhali. Bro, funga hizi maright. You must go home.
Fungua mlango.
I can't open there mkubwa. Mimi sijakuzoea hivyo tafadhali. Kwa sababu gani? Bro, wewe unaona nifungue ama niache?
Hai Frederick akuangi hivyo.
Dave.
Yes sir.
Yeah?
Unajua bro.
Yeah?
Yes. Mambo ingine wacha nikwambie.
Are you not going to open the door?
I'm opening sir right now. But nataka nijue nimekosea wapi manzi. Kwa sababu that is not the way you usually react, please. Sijakuzoea hivyo mimi. Na kama kuna shida basi nijue. Wewe unaona nifanye aje bro?
Hai Mr. Frederick sijamzoea hivyo.
But I respect him.
Sure.
Unajua kuna mtu alisema
Can you open this door?
kikuracho,
Kingoni mwako.
lakini siwezi ekelea Mr. Frederick. Kulingana na the way amenitrust bro. Nisaidie na funguo. Wacha nimfungue. Na make sure camera iko on. In case kuna shida, wacha dunia mzima ijue. Na usiweke yenye amezoea bro. Weka hidden camera. Because inaweza kuwa hapa niko hapa. And I don't know what is happening. But let me hope everything is good.
Niweke ya Japan ama ya China.
Ya Japan bro is always the best. Si ulisema walibeba ile ya nani? Ya ule best mwingine mwenye alikuwa anatusaidia naye.
Hiyo alienda nayo.
But don't worry sir. Everything will be okay. But before I open the door, let me just pray. Mungu, nimekuja mbele zako, nasema ni asanti kwa sababu ya hii siku ya leo umeweza kunipatia. Naomba kama kuna shetani ambaye amepangwa kukuja kudhalilisha ile mipango yako Mungu mzuri, naomba uweze ukamwaimbisha. Naomba hata Mr. Freddy kusikue kuna kitu baya amenipangia, kusikue kuna kitu baya ameambiwa kunihusu. Naomba Mungu usilete, kusikue na uadui katikati yetu. Mungu naomba tupe the right way ya kupata ule msichana ambaye aliweza kupotea. Na najua Mungu juu wewe ni Mungu wa hekima, wewe ni Mungu wa kutenda, naomba utende. Tafadhali God, do something. I have prayed knowing that you know more. Amen.
Amen.
Si Mungu anasikia. Mungu naomba afanye nini? Timize. Alusa, sina ubaya man. We.
Kwa nini unakataa kufungua mlango wewe?
Mkubwa, sina ubaya. Ni vile umeniambia We. Anyway, sina ubaya sana. Kuna vile nimeona mambo inaenda nikastuka, kwa sababu pia my director here alikuja akaniambia kwamba yesterday wakati sikuwa, kuna mambo ilifanyika hapa. Kulikuja unknowing people wakakuja hapa wakiwa na nia ya kuniangamiza. So I had to fear because ulisikia kuna Mafi Ngumu ambaye ni mganga anasemekana ni wa Zanzibar. Na ni wewe uliniambia hata jana usiku ukaniambia huyo mganga umefanya uchunguzi ukajua kwa ni Zanzibar.
Gentlemen, what are you explaining? No, what are you explaining? Kiza, ngoja.
Na mwadwalin sir.
What are you explaining?
I'm just explaining the reason why I was not opening the door.
What are you
Please. Go down and cool down. Mr. Sir. In case there is a problem, let me know so that I can rectify it. Mkubwa najuanga ukiingia hapa huaga tunasalimiana, but today
Today what?
haujanisalimia saa.
Wewe umenisalimia?
Nisalimie mkubwa. You know I always respect you. Give me your heart. Say hi. If no, thank you so much. You can have a seat, sir.
No, I don't want to sit.
Can I put you this?
No, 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 no.
You can see there is a problem. Okay, kama nimekosea, naomba msamaha.
Why you talk too much?
Director, kwani kuna kitu ulirekodi au kufaa kurekodi?
Yes sir. Kuna kitu mimi nilirekodi yenye sikuwa nafaa kurekodi.
Wacha ni hope hata hii haurekodi. Because if you are recording, utanipiganisha siku moja na officer. I remember kuna kitu alikuambia usirekodi na ukarekodi. Na watu nikaona wakisema, kwa nini unarekodi kitu umekanywa? Tafadhali. Mkubwa ni huyo alirekodi, si mimi.
Kwa nini?
Senior Dave,
Yes sir.
kwa nini uko na mdomo perepere? Hmm? Unajishuku?
No. Ni vile najaribingi sana nisiwahi kudisrespect.
Hmm.
Kwa sababu pahali umenitoa, ingekuwa ni mimi ningekuwa nimeisha. Ingekuwa hata ni mtu mwingine, ningekuwa nimeisha. Hata wakati niliona hiyo video ambayo nafikiria ndio imekukasirisha, director nilikuwa nimemwambia asirekodi na akarekodi. My brother, I told you. Nikakwambia kama umerekodi uliedit.
Yes.
Kwa nini unaniwekelea? Kwa nini unataka tukosane na Frederick?
Ni video gani mkubwa?
Si wewe nilikwambia usiweke ile video ya Bravo akiteswa na ukaweka. Did I told you that?
Sit down, young man. Sit down.
Okay, sir. There's no problem.
You know you are my friend.
True. Please allow me to put this.
Stop it.
Thank you.
Mimi sijakuja hapa kushoot video. Nataka tuongee hivyo. Unaelewana?
Yes, sir.
Tumekuwa tukistruggle na wewe kila siku. Hatulali.
True.
Lakini I'm very disappointed. Kuna mambo zimefanyika haujaniambia. Nimekuwa blame na kila mtu pale. Jina yangu kila mahali, Freddy, Freddy, Freddy.
Sometimes mnafanya hii kazi ikuwe ngumu sana kwangu. I've been risking everything. Hata sijui tutaongea aje kwa sababu Senior Dave,
Yes, sir.
are you free we can talk or niende tu kwa sababu nasikia pressure inapanda.
Unajua mkubwa, I know you have commanded me to sit down, but instead of sitting down, let me kneel down.
Usijaribu hiyo, ukijaribu nimekwambia wewe, I have not asked you to kneel down.
Okay.
And let me make it clear. Hmm?
Yes, sir.
I'm not God.
Thank you.
Nataka unielewe. You are my friend. I'm not God. I'm your friend. Huh? Next time you make an attempt of kneeling down for me, I will shoot you immediately.
Yaani mkubwa, mkubwa unaweza nitolea bunduki?
No, pigia Mungu magoti ukiomba, not me.
Okay.
Umenikosea sana, usiwahi nipigia magoti mimi. Mimi sitaki mtu anipigie magoti. Unanipigia magoti kwa nini?
Mkubwa,
There's a question I want to ask. Kuna kitu unataka kuongea?
kupiga magoti
No, kwangu mimi no.
humaanisha respect.
Mimi usiwahi nipigia magoti. It's good nakwambia vile iko. Mimi napiga magoti nikiomba Mungu. Piga magoti ukiomba Mungu.
Director, hebu nimulikie nani yule?
Unaona? Vile mimi
Hebu mulika nani huyo anaangalia hapo?
unaona?
Amepotea kwa mama mafuta, hataki kuonekana.
Hmm? Ndio nakwambia. Hmm? Vile mimi nitachukulia hiyo maneno sio vile wewe utaichukulia. Tunaelewana?
Yes, sir.
So mimi kuna mambo zingine usijaribu kunipigia magoti. I hate it. Hata kama ni respect kwako, me I hate it.
Okay. I'm sorry for that.
Kwanza ukifanya hivyo unaweza kasirika vibaya sana ile hujaiona. But now nataka tuongee kama wanaume. Mimi sijakuja hapa kukutishia.
Thank you, sir.
It is out of hunger. I'm feeling pain, my brother.
True.
Kama tunaweza teseka na wewe pale, lakini kuna zile mambo ambayo unafaa kuniambia kama ndugu yangu, but hujai niambia. Even before we proceed, can I ask you a question?
Yes, I will answer.
Kila siku wewe unafurahianga tukiwa tunakuwa na sleepless night, tukiwa kila siku tunaenda pale tunachoka, vitu kama hizo, unafurahianga?
I usually cry.
No, yes or no?
Sifurahiangi, no.
Okay. My next question. Who is Wambui to you? How are you related?
Wambui is my sister. You know I have a sister called Wambui.
Senior Dave,
Yes, sir.
I'm not asking you about your sister Wambui.
We, asikuwa amepata shida. Hebu nisaidie na simu nipigie mamangu kwanza. Kubwa, kuna kitu imemhapenia.
Senior Dave, can you sit down? Can you sit down?
Kwa nini unanipoint?
No, can you sit down?
Unajua mimi nimesikia Wambui nikasikia hata mwili imekosa nguvu.
Ndio hii.
Sit down.
Eh? Ama ndio maana.
Nisisikie sauti yako hapo wewe.
Okay sir. Acha nitoke hapa.
Senior Dave,
Yes.
sikuulizi Wambui your younger sister. Wambui ambaye kuna time amewahi kuwa kwa studio yako hapa. Wakati ulikuwa umepotea tulikuwa tunamtafuta tukiwa na yeye. Tulikuwa tunakutafuta tukiwa na yeye.
Okay.
It is not funny.
Unajua nimeshangaa kwa sababu
No, fanya hivi, kuna mahali nataka kuenda. And so I would request you to go direct to my question.
so
You answer me directly, then we square it out. Kindly. Do you know her in the first place?
yes, I know her.
How are you people related?
She was just a good Samaritan to me because alinisaidia na akanisaidia kufanya kazi na akanisaidia wakati nilikuwa nimepotea nikapatikana. So I can say she was just a good Samaritan to me. Kwa sababu nikisema nilikuwa nimempea kazi nitakuwa nadanganya,
Nani alimfungulia channel?
kwa sababu sijawahi mlipa, juu nilikosa hata pesa ningempea ya kumlipa.
Nani alimfungulia? Ngoja, no. Sitaki you explain sana, nataka uende na mimi. Nani alimfungulia channel?
I'm the one.
So wewe ni fan wake.
Kama kutoa shukrani kwake.
Good. So wewe ni fan wake. Yes or no? Chap chap.
Nitakuwa nadanganya, mimi ni fan wake, lakini nitasema the only thing nilifanya ni kumtolea shukrani, nikamwambia
Ngoja.
ni support,
Ngoja. Ngoja.
nikamwambia juu wewe ulinishika mkono.
Nataka tuende polepole. My brother.
Unajua mkubwa umeniuliza swali, si uache tu ni explain.
No. So kuna vile nataka swali yangu ujibu swali yangu. Sitaki ujibu vile wewe mwenyewe unataka.
Na kwa nini basi nijibu swali and it seems like you know the answer?
Wewe no. No, wewe ni fan wake na no.
Mkubwa, hata kama nisiongee
Ngoja.
ujinga, nataka tu unisikize because I'm trying to explain myself but unanikata.
Ngoja. I will give you time. I will give you time. You will have time to explain yourself. You see? Right?
Okay.
So wewe ni fan wake or no? I just wanted nini, kuna I want to guide you kwa sababu kuna mambo mingi. Ukianza kuexplain hivyo hatutamaliza sahi.
Mi si fan wake. I'm the supporter.
You are the supporter. Are you normally watching video from our channel?
Mkubwa, wewe nitawatch saa ngapi? Na mimi nakuanga busy all through.
Okay. Okay. So you don't have any time, you don't have time to watch video from our channel.
Nitakuwa nadanganya.
Okay. Nijibu tu hivyo, but I think kama bado tutakuwa tunaongea hapa, isikue ile kitu nafikiria, ikuwe hivyo vile nafikiria. Sababu hebu nikuulize swali.
Yes.
What was the main reason as per why we went to Malindi?
Just to get my dad at Jared.
Who kidnapped them?
The so-called Bravo. Yes.
Bravo.
Brian, that is.
Have you ever seen him anywhere apart from those days we went to mission or through the videos he sent you?
You know one thing, Mr. Sir.
Just answer me yes or no. I will give you time, you will talk.
Let me say no.
I will give you time, you will talk.
Sijawahi muona.
Hujai muona.
Apart from vile nilimtoa hii mask nikamuona. Sijawahi muona.
Now, nitakuomba ufanye hivi. Nataka upigie Wambui. Si kuna namba yake?
Yes, siwezi kosa.
So utampigia.
Although naweza itafuta online.
Ngoja, ngoja. The key point there, huwezi kosa.
Siwezi kosa, mbona nikose?
Yes.
Na ni mtu ni good Samaritan to me, alinisaidia.
So utampigia simu. There's a lot of things, a lot of information, kwa sababu uliona Bravo alikataa kuongea, huh?
Yes.
Despite all the challenges,
Alipitishwa.
na amekataa kuongea. And ile kitu inakuja, sijui it is a surprise or I don't know. Kuna mtu, Around six people walinipigia simu wakamwambia waliona Bravo kwa channel ya Wambui
What?
2 months ago before your dad was kidnapped. And they share with me the link and I watched it myself. And now, being that you were so close with her, maybe ulikuwa na hii information before and you didn't share it out with me. So kama huyo jamaa amekataa kuongea, what next? Wambui ambaye alienda pale lazima utamuita, lazima atakuja hapa atuambie more details concerning who? Concerning Bravo.
Unataka kuniambia so alikuwa huko?
Because vitu zikienda hivyo, I'm very sorry, someone might lose his or her life. I've suffered enough.
But I think
And this time round, Senior Dave, wacha niseme, this time round, mimi nimekuwa nikikwambia tukiwa kazi tuko kazi, tukiwa pale nje we are friends, right?
true.
I know you've done a good things, so many good things to me, and I don't take them for granted. Same applies to me. But kama hii maneno itakuwa mwenye hii maneno hii kitu itamgusa. I want to swear before God, somebody might lose his or her life kama iko hivyo vile mimi nafikiria.
Why?
So I can recall how many people hao watu wameua huko, na amekuwa kila siku vitisho, vitisho, vitisho. So I can feel bad kama uko na ile information but you can't share it with me, Kwa sababu najua kama mnaongeanga na Wambui then kuna ile kitu labda amewahi kuambia, kwa sababu hiyo ilikuwa before, Niliona it was 2 months before your father, your dad was kidnapped. You see? Kwa hivyo labda unaona kufungua ile nini, kutoa hiyo kofia kwa huyo jamaa Ndio ilifanya tujue huyo jamaa kumbe amewahi onekana wapi? Amewahi onekana huko. And I was thinking kuna ile information ambayo unaweza kuwa nayo kwa sababu I know you people mnaongea na Wambui and Wambui anajua ile kitu inaendelea hapa.
Unajua nimekuwa confused sana kwa sababu the way I know a boy can't betray me. Kwa sababu angekuwa ni kwa kunibetray, I think the day nilikuwa nimepotea angenibetray na animalize hiyo siku.
No, sijasema amekubetray.
But
The information, hiyo information kwa sababu najua saa hii, eh?
I'm shocked kupata anajua
Anajua ni nini kinaendelea pale kwa sababu hizi vitu umekuwa ukipost all along na anajua your dad was missing.
Na
Na kama the same same person huyu Bravo amewahi muona pale, is there any information ambayo amewahi kuita ama kupigia simu akwambia iko hivi na hivi? Kunayo?
I think kuna time nilipata missed call yake nikaignore like 2 months ago. Na sijui mbona niliignore, ni kama ni setani tu. Maybe inaweza kuwa alikuwa anajaribu kunieleza kitu kama hiyo, na pia nikapata like 3 weeks ago nikapata missed call yake. Wakati nilimpigia ikakuwa ilikuwa mteja. So I don't know kama imekuwa akinitafuta, maybe ananikosa ndio anieleze hii, lakini nimeshtuka.
No, mimi kama hii kitu yote nimekuwa nikifanya hapa, kuna yule mtu ambaye ako na information na hajapeana na ni yule mtu wa huku.
Ai, what might be happening?
Nitafungwa jela maisha.
We,
Chukua simu yako umpigie.
acha nimpigie saa hii.
Nataka kujua huyu Bravo sijui nini nini hii kitu before niende pale, sababu huyu jamaa ameteswa ya kutosha. Sasa hii angekuwa anaongea, but hakuna information hata kidogo amepeana.
Let me call her.
So kama alionekana hiyo side ingine before, inaweza kuwa labda alikuwa pale, hiyo maneno ilipangwa akiwa huko.
Kumbe amekata, maybe ako busy. Kama amekata simu, it seems ako busy.
Unajua kwenye anaishi, tutaenda. Hiyo kitu imenipea stress.
Acha nijaribu tena nione.
Hello?
Hello.
Yes.
Yes, unajua ni nani?
Ni Dave.
Yeah.
Mhm.
Kwaje?
Salama.
Nimekuwa nikipata missed call yako na sikuweza kukupigia.
Okay.
Lakini nikasema nikucall saa hii, ukoaje?
Niko salama, niko salama, nashukuru.
Kazi unapiga tu.
Yeah, bado tunapambana. Yeah.
That's nice. Sasa uko wapi?
Niko naelekea nyumbani sasa.
Unaelekea home?
Yeah.
Kwani ni saa ngapi? Naona ni saa 1:54.
Yeah.
Unaweza pitia studio tafadhali?
Studio kwako. Kuna shida?
Hapana, hakuna shida.
Aha.
Nilikuwa nataka tu, kuna kitu nilikuwa nataka unionyeshe hapa.
Kitu gani hiyo?
Ni mambo na laptop. Si uliniambia unaelewa mambo na laptop sana.
Well, mimi si, I don't know a lot about the laptops. Hata nisikudanganya. Yeah.
Anyway, nataka kuandika barua
Aha.
na unajua mimi kizungu huwa inanipiga senga. So nilikuwa naomba tu kuja unisaidie kuandika barua ya kutuma kwa kampuni fulani. Nataka kutafuta job.
Wewe unatafuta job hapo unatafutia mtu.
Natafuta tu ya advertisement. Ni vile nataka nipige kwa kampuni fulani nione kama nitasaidika.
Okay, how about it? You can just tell me the basic zile zenye unataka ziandikwe. I can just format then nitakunini kwa email ama nikutumie.
Kwani unaogopa kukuja?
No, unajua ni ku make work easier. I can just format it and forward it for you.
Okay.
Itakuwa ni sawa.
Come tu hapa ndio unionyeshe next time nisikupigie kukuuliza.
Okay, ni nini peke yake like inaitwa nini? Shisma. Ni leta peke yake unataka kuandikiwa? Na si I thought nani anajua Elvis anajua kuform kunini kuandika hizo ama
Do you think naweza kupigia kama anajua?
sidhani anakosa, si yeye anajua story na nini sana, so hawezi kosa kuwa anajua.
Hajui. Ni kijana anafunza kazi hii ya mambo ya nini. So hawezi kuwa anajua.
Okay, juu actually niko nini, niko somewhere kwa Shisma inaitwa nini, kwa stage. I can pass by. It's not going to take a lot of nini time
Ni 20 minutes tu.
because na kuna mahali nafaa nikue.
Okay, there's no problem. So unaweza pitia then I will appreciate.
Alright.
Thank you so much. Yes sir. Itabidi tuweze kumgoja basi, sababu amesema atakam.
Naweza sikia vibaya senior,
Yes.
naweza sikia vibaya kweli. And isikue kuna hiyo information ambayo alikuwa amekupea lakini wewe hujapeana huku, hiyo inaweza kuwa mbaya sana. Ni kweli.
Yes.
So kama kuna ile kitu ambayo alikuambia na hajaweza kutuambia ama kuniambia, kwa sababu mambo na hii huyu jamaa inanipea wasiwasi.
Hata mimi niko na stress.
Nataka watu wapate justice.
Lakini mkubwa, ningeomba tu nipee, even if it is 2 minutes, niende kwa laptop yangu niangalie those all videos, nione huyo Bravo huko, because nitakuwa in shock, kwa sababu mimi ni kitu sijaona na nitakuwa nimekuwa confused nikijiuliza how, when and why sikuweza kupata ripoti.